Wakina mama nao wajitahidi kusimamia vipindi. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu ni mwema kwetu wakina mama. Najua hata Biblia inatuambia wakina mama ni vipawa mbele. Wakina mama ni jeshi kubwa. Wakina mama wakisimama hekaluni na hekalo inasimama vizuri kwa amani. Nashukuru Mungu ni mwema. Wakina mama msijifunge nira za madhaifu. Ondokeni katika madhaifu. Tumtukuze Bwana wetu vilivyo. Nigusie kwanza kidogo huyu wimbo mama alileta. Ombi awechile watendelwa. Ni siku ile wakina mama walikuwa wanatembea, Yesu yuko anasumbuliwa, wanaenda wanalia, Yesu yuko anaanguka na msalaba. Walipofika fasi moja, Yesu anaanguka. Haleluya. Wakina mama walileta maji, wakamnywesha mwalimu, maji hii tumekupa. Yesu alikunywa maji, akasimamisha macho yake akawaangalia, akaona akina mama wanajaa machozi sana, akawaambia, enyi wa mama, mjililie, msinililie. Ya. Je, kwako ingilikuwa ni wewe, ungililia kwa namna gani? Asante kwa neema yake alituachia hapa dunia tumtambue. Na huyu muda sasa sina mengi ya kujifahamisha, na kwa kama mwana wa nyumba na kuwa mwamini kati ya waamini wengine. Hapa kungilikuwepo mgeni, ningejitambulisha, ningemwambia naishi kwenye barabara fulani, mimi naitiwa fulani. Ukiniona barabarani na gari, nikishindwa nilishakuwa mzee, simama unilete kwenye gari, unifikishe nyumbani kwangu. Bwana Yesu apewe sifa. Tuangalie kwanza kichwa cha neno tutazungumzia wakina mama leo. Tutakamata neno la Mungu kwa mtumishi Yakobo. Huyu Yakobo ni ndugu zake ya Yesu. Sitaenda na gusagusa. Yakobo akaikala kwenye hekalo fulani, Yakobo akaishi hivi, ila ndagusia maneno Yakobo alizungumzia. Bwana Yesu apewe sifa. Bila kuchosha wa kusikiliza, bila kukawiza, ndagusa kidogo. Mnenaji wa wiki ile ilipita aligusa maneno hivi: adui wa mtu ni nyumbani kwake. Bwana Yesu apewe sifa. Sitahesabia maneno yote alituambia. Akagusa Kaini. Kaini alisikia wivu, wanaenda toa sadaka na nduguye Abeli, akaua mtoto wa mama wa baba, akamuua ndugu zake. Je, wa mama, kuna fasi tutaingia tuangalie huyu moyo wa Kaini uliletwa na nini? Nakumbuka kuna kipindi mchungaji aligusa neno hapa akatuonyesha watu kuchukiana ni pepo, mtu kuzini ni pepo, mtu kunywa pombe ni pepo. Sijue kama tuko tunafuata maneno ilikuwa naanguka hapa wakina mama. Haleluya. Mwenye kuzisha Yesu huyu Yuda Iskarioti alitembea na Yesu, alikula na Yesu, na baadaye Akamgeuka. Katika vitabu vya Yesu hatusomi kule, tutasoma huku kwa nduguye Yakobo. Ila nilipenda tu niguse hiyo fasi sababu iliniingia moyoni, ikawezekana kwangu inastahili nitoe. Bwana Yesu apewe sifa. Tuangalie kitabu sasa. Tuone Yakobo 3:5 au sura ya 3. Kule Watanzania ndio walitia sura, sisi Wakongomani wakatia 3. Twende ku Biblia ya Kikongomani ndio kenye ndaelewa. Mtanisomee.
Tunasoma Yakobo 3:5.
Mmoja asome yule baba yangu.
Vivyo hivyo ulimi nao ni kiungo kidogo, nao hujivuna majivuno makuu. Angalieni jinsi moto mdogo uwashavyo msitu mkubwa sana. Na ulimi ni moto, ule ulimwengu wa uovu. Ule ulimi umewekwa katika viungo vyote, nao ndio utiao mwili wote unajisi, huwasha moto mfululizo wa maumbile, nao